TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadushimire Imana mushobora byose yaturamukije amahoro kandi ikadukundira kuzindukira muri ibi bikorwa byacu bya misi yose ku misi yose ya gatandatu. Amahoro n'imigisha bihundagare ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamwe nabo mu nzu iwe n'abigishwa biwe eka n'abemeramana bose abayisilamu bazoca mu nzira yiwe gushika ku munsi w'imperuka. Allahumma amin. Ni umunezero kandi nkuko twama twabigaragaje iyo duhejeje ibi bikorwa, ni umunezero mwinshi cyane ku kuntu twari twitavye turi benshi no ku bikorwa twakoze. Eka twaba twovuga yuko abantu bose basa nk'abijiriwe mu maso kubera bari biteze gukora ibikorwa byinshi, ariko baca basanga hateguwe ibikorwa bike. Biraboneka ko twese twamaze kuja muri mood yo gukora cyane. Twizere yuko ku ndwi ikurikira insha Allah abajeje gutunganya ibikorwa bazodutunganiriza ibikorwa bikwiye kugira nkuko uburongozi bukuru bwabidusavye tuje mu gihe c'imvura twamaze gushika kuri fondation imeze nk'hariya kuri Grande Salle. Tubashimire rero muri rusangi. Hanyuma nkuko mwumvise babivuze, muri iyi ndwi ikurikira hagiye kuba ibikorwa vya coffrage. No kuvuga mwumvise ko hakenewe imbaho, harakenewe n'ibindi bikoresho, murazi ko hacakenerwa kandi n'ibikoresho, isima, gravier n'ibindi bibandanya. Ariko mwese murazi indinganizo uno munsi ihari, haba ku misigiti, haba ku bayisilamu mwese ku giti ciwe mu ngo zanyu. Twese ubu buryo nyene nitwabwegeranya nkuko babibatangarije nibwo buzoza burashigikira bino bikorwa. Imisigiti yose murazi neza yuko ku munsi ku munsi mubwirizwa gutanga amafaranga 1000. Ku misigiti twarasabwe kugira ibi bikorwa binyaruke cyane cyane iyi mvura ntidusange ngaha. Twarasabwe yuko imisigiti bishoboye yotanga kuva ku mwaka kuduga, umwaka umwe, imyaka ibiri, ukariha bijya 30,000 kugwiza n'amezi 12, urumva ari ku mwaka ari 360,000, imyaka ibiri ni 720,000, gushika ku myaka itatu urashobora kuriha umuriyoni. No mu miryango nuko nyene uwubishoboye twarababwiye yuko ari amafaranga 1000 ku muntu. Mu rugo muri abantu babiri murumva ko ari 2000, harimo umwana yonka bica 3000. Ucuraba umuryango utunze uko ungana, ugacuraba ufise abana bane batanu, ucumenya ko ku kwezi uri 5000. Nawe kandi mu muryango bishoboka ku kwezi urashobora kuvuga ati je ndariha umwaka, namba wari kuri 5000 ku kwezi, ugacumenya ati ku mwaka ncandi 60,000, mu myaka ibiri ncandi 120,000, kugira turabe yuko ibi bikorwa vyonyaruka. Muri iyi ndwi rero hazoba hamaze gushika mu burere iwanyu amaresi yo kugira ngo umuntu wese ashatse kugira uburyo bwo kwitanga bishobore kumworohera kugira aronke icemeza yuko uburyo bwiwe yabutanze. Ico rero twohimiriza cyane cyane mwebwe mu mashirahamwe nkuko mwumvise Mheshimiwa Mufti yabidutangarije, abazokwegeranya ubu buryo mwarumvise yuko hariho ibice bitanu by'amafaranga muzoba mwegeranije muzoshobora gusiga, muzoshobora kuronswa mwebwe mwegeranije ubwo buryo. Amashirahamwe rero turayahamiriza. Ishirahamwe rifise abantu 20, rifise abantu 30, ikundi kikao, mwese murazinanye muri 30, nimuhamagara n'umwe wese muvuye muti wewe mu rugo iwawe hari abantu 10, mu rugo iwawe hari abantu batanu, ayo mafaranga muyatangire mu mashirahamwe wanyu. Ya mafaranga yo kuyegeranya, vya bice bitanu byo kuyegeranya bice biza gushigikira vya bikorwa byo kwitanga musanzwe mukora bitandukanye. Twizere rero yuko uburongozi bwo mu makomine, bwo mu mazone, mu misigiti, muri iyi ndwi mugiye guhaguruka cyane no gukora cyane kugira ngo ibi bikorwa turabe neza yuko twobiheza, kuko kuri ubu buryo abari mu rwego rukuru, mu rwego nshingwabikorwa rwa COMIBU badushiriyeho, nitwabwitabira twese ibi bikorwa tuzobiheza mu kanya gato, ndetse tuce twijukira duce dutandukira n'ibindi bikorwa. Mwarumvise ko Mheshimiwa Mufti yavuze yuko hazocakurikira kubaka ibitaro. Rero ni ukubashimira, tongera tubahimiriza mwese aho muri hose mugende muhimirizanya mu ngo, mu kibano, kugira ibi bikorwa N'ubu buryo bwo kwena n'iyi nzira yo kwegeranya ubu buryo twese tuyijukire, haba mu misigiti haba no mu ngo zacu. Wahaza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nyuma ya kumviriza ijambo rya nyakubahwa Amiri w'intara ya Bujumbura, acha tutoe nafasi inshallah kwa Mheshimiwa Naibu Qadhi ambaye pia tumekuwa naye siku ya leo kwa yale ambayo ameandaa kama ujumbe na maelekezo kutoka kwake inshallah. Mheshimiwa wetu Sheikh Jamal Saleh tunampa nafasi pia, fali tafadhali mashkur.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nimewasiliana na Mheshimiwa Mufti akiwa nyumbani Muinga, akanambia Sheikh Jamal, nakuomba niwakilishe na nifikishie salamu kwa Waislamu pale kwenye kazi zetu. Hivyo kwa niaba ya Mufti nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma amani kwa mtume wa umma Muhammad na ali zake na masahaba zake. Nitumie neno fupi tu kukushukuruni pia. Ni kazi kubwa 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 ambayo mko mnaifanya. Tunakwenda kuelekea kumaliza nyumba kwa tabaka ya chini, na ndio uzito wote wa nyumba chini, kwa mifuko yetu wenyewe, bila kutegemea labda mfadhili ambaye kisha tufikia kutoka nje, mifuko yetu wenyewe. Alhamdulillah, na kwa nguvu ambazo watu wanazitumia wao wenyewe. Kwa sababu swala mtu akijiuliza, kama tungekuwa tunaajiri wale jamaa wa upande wa pili kuja kupokezana kumwaga zege chini hivyo na nini, kwa siku tungelipa pesa ngapi? Na kwa siku moja Vikogwa Rusangi kazi tunaifanya, kama wangetumika wao, tunakuwa tumeokoa pesa ngapi? Tumeokoa pesa nyingi sana. Kwa hiyo sina la kusema ila niseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila mmoja sawa na juhudi yake. Tuendelee hivi insha Allah. Kazi ya mashimo chini kuweka sawa na ripoti nimeipata, wanasema vimesalia vishimo viwili, lakini hawa mafundi watavifanya. Sisi tunakwenda kupambana kutafuta mbao zile, sawa Imam Masudi, mbao zile wasuke hivi vivyuma vimenani, zile mbao zipande, tuje tumwage Jumamosi ijayo zege ndani ya vile vimbao, tuhakikishe tumevijaza ndani yake nani zake insha Allah, ili viinuke juu. Na hiyo ni nani, haituchukui muda mrefu, dakika ndogo tutakuwa tumejaza kimoja, wale wanajaza chakule, wale wanajaza hivi, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiitika kama hivi au zaidi ya hivi, na Mungu akatusukumia vifao kama vinavyokuja hivyo, insha Allah Mwenyezi Mungu atakuwa tayari kutubeba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, nikwambieni, tunakwenda kuzuri. Dalili na ishara zinaonekana tunakwenda kuzuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waarabu wanasema laisa kullu ma yu'rafu yuqal, sio kila ambacho umekijua unaweza sema, lakini mimi nasema tu kwa kifupi, tunakwenda kuzuri, kwenda kuzuri. Nilimwambia Mheshimiwa Mufti juzi, huku machozi yakinitembea mwenye macho, niseme kitu kimoja, labda kwa mtu akisema sema haipendezi kukisema hapa, lakini mimi nakisema kwa sababu ni ishara moja ya kuonyesha kuwa tunakwenda kuzuri. Ofisi yangu ipo pale jirani ya ofisi ya kadhi, kisha inakuja ya kwangu. Nilitoka kidogo ofisini mwangu majira ya saa 9 alasiri, nina shida ya kitu fulani kule kwa mufti, nikatembea na kwenda ofisini kwa mufti. Nilimkuta ofisini kwake amekaa, pembeni yake limezunguka timu, wakiwa hawa kina Bana Febro wamezunguka pembeni yake, mmoja yuko nyuma ya mgongo wa mwingine, na wote wako na uma, tunaita kanya fursheti. Mbele ya mufti kuna kidude kimo ndani yake vijumba vya kuchemshwa na chupa la uji, na mufti mwenyewe wako wanakula vijumba vya kuchemshwa na chupa la uji, wako wanakula hivyo saa 9 alasiri. Kaambia mufti, mnakula hivi? Akanambia ndio hivyo Sheikh Jamal, tukijaliwa watu tunakula hivi. Hivi natoka wapi? Akanambia nachemshaga nyumbani. Nachemsha nyumbani na vileta mwenye gari tunatumia.
Vilivyokuwa vile vinaelekea kutaka kuisha, akasema hivi viwili mwacheni huyu dada anatusaidia, huyu Johari mwiteni na yeye achukue sehemu yake hapa. Hii ilinionyesha kuwa tunakwenda kufika. Kama tuna viongozi namna hii, inanionyesha kuwa tunakwenda kufika. Ni COMIBU ambayo tulikuwa hatuzioni mfano wa hilo. Na vijumba mtu una nani nikavitumie na wasaidizi wangu ofisini kwangu. Vijumba vya kuchemshwa havina mawese, havina mafuta wala nini hivyo. Labda kwa mwingine kukiteremsha utakizungusha mara 7 ndio kinateremka. Mufti yuko anakula hivyo na kikombe cha uji. Aliniambia Sheikh Jamal, usikosi, usitoki bila kutumia na wewe. Nilimwambia nipe tu nusu ya kikombe cha uji inatosha. Nikanani kikombe cha uji nikaondoka. Hii ndiyo COMIBU. Waheshimiwa, tuko tunakwenda, lakini vile vile kuna fitna zinakwenda zinatembea. Fitna zinakwenda zinatembea. Kuna vyombo hivi masimu, vyombo vya kukamata na hivyo na nini. Kuna kitu wao wanakamata kwa nia nzuri tu, lakini kuna watu wengine wanavitumia kudhoofisha watu. Dhofisha watu. Kuna picha labda zinatembea, Jamali, Mufti, Kadhi, nani, sijui Sheikh Yatim na nani, Mwarabu huyo na kilemba pembeni yao COMIBU, na labda huyo Mwarabu kutoka Maka tunamleta kwenye jengo, analitazama, anazunguka, simu zinafata. Kuna yule anaingiza sumu. Nyie mnazidi kutoa pesa yenu, Waarabu walishamaliza pesa yote iko kamili, imekwisha malizika, mko mnazidi kutumikishwa kutoa pesa. Nyie mna akili hamna akili? Sumu za namna hizi zinatembea. Sumu za namna hizi zinatembea. Ninaapa wallahi, kisha wallahi, kisha wallahi, hakujaingia kichele kusema kinatoka nje kwa ajili ya hizi juhudi, kijaingia. Lakini wakija hao basi tutembeleeni muione COMIBU ilivyo, hii inakwenda hivyo. Wanatembea, wanatazama na hivyo wanakwenda, wameelewa kitu fulani, mengine tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hayawezi kutufanya tukunje mikono eti tunawafadhili, tusubiri wafadhili waje watufanyie. Acha tufanye, pale watatukuta watuunge mkono wafanye, hawajatukuta sie tunaendelea sawa na uwezo wetu insha Allah. Mwenyezi Mungu atubebe tuweze kufikia kwenye hali nzuri. Kwa hiyo niseme tunatembea vizuri. Daraja ya chini hii tunakwenda kuimaliza, tunakwenda kunani yaliyokuwa juu, na sawa na taratibu za kiujenzi, chini ndiyo nyumba, si ndio kiongozi? Chini ndiyo panabeba nyumba. Kwa hiyo niseme nyie mumejenga nyumba nzima ya chini, kwa sababu ndio patabeba vilivyokuwa juu, ni nguvu ya huku chini. Kwa hiyo kama chini mashallah vile vitanda vimejazwa nani yake kitaalamu, nani zile zimeinuka zimeonekana juu, nasema tuko tunatembea vizuri. Tusichoki kujitolea, tujitume kujitolea. Tumefika mdaraja ya mbao. Tulikuwa mdaraja tunasema chuma kimoja 70,000, longeri ya duze, tirki 70,000, labda nyingi, lakini tumefikia mdaraja Mungu anaita mbao ya planshe moja franka 15,000, moja franka 15,000. Mtu namuokope Allah subhanahu wa ta'ala, sema hata kama nilishindwa 70, jamani 15 ya mbao na mimi mbao yangu hiyo 15, ili wazungushe hivi dude mbao zile, inshallah tumwage ndani yake nani na tuhakikishe tunakwenda salama. Kwa hiyo twende tukajitume. Imam Masudi, Imam Ali, maimamu wapo hapa, twende tukawaweke sawa Waislamu misikitini inshallah, tusukumane, tujitolee, tuone tunakwenda tunabeba jengo letu. Ndugu yangu Sheikh Juma ameniambia kitu kizuri, akasema sisi msikiti wetu 10 na barabara ya 9 namba 28 tuko tayari, na alikuwa anaomba risiti hapa. Kama risiti zipo nipeni, tuko tayari. 360,000 ya msikiti kwa mwaka tuko tayari, imekusha kuwa tayari. Hivi ndio tunakwenda. Kwa hiyo misikiti iende ikahamasishe hilo. 360,000 kwa mwaka si pesa inaweza kushinda aljamaa misikitini. Tulimnani mufti, mbona pesa ndogo hiyo kwa misikiti sawa na jamaa misikitini? Akasema ndio, twende taratibu, tuwazoeshe kutoa, watoe kidogo kisichowachosha, lakini twende taratibu, tutembee. 360,000 aluljamaa msikitini mwaka mzima, hii ni pesa bila shaka ni ndogo sana.
Hii ni pesa kwa mwaka anaweza kutoa muumini wa msikitini mwaka mzima yeye mwenyewe akaweza kutoa hii pesa kama tungekuwa ni wazalendo wa kujituma. Kwa hiyo tujitume biidhnillah, Mwenyezi Mungu atufikishe kila mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa juhudi yake. Vinginevyo tuko tunatembea vizuri. Niliuliza swala Makamba, walikuwepo ndugu zangu mwenye sale mle Makamba. Mimi niliuliza kitu kimoja, nikasema jamani, natoa devoir, natoa swala la mtihani, lakini asinijibu mtu hapa, ila ajijibu akilini mwake. Kikao kama hiki kwa agenda kama hizi ambazo zitazungumziwa hapa kwa mheshimiwa yule yuko pale jukwani, kikao kama hiki mnakikumbuka lini? Sawa na komibuzi iliyopita. Ndani ya sale wengine waliangusha machozi na kulia. Haki ni kitu hakuna. Hakuna. Kiongozi wa mkoani ulikuwa unapewa kashe, unakwenda utajijua, utarudi tena Bujumbura kuja kumchagua. Ndo kazi. Hakuna. We unapewa muhuri, nenda ukafanye vya kwako, utarudi kuja kunipa tena masauti kunichagua. Kitu gani kimefanyika hapa katikati? Hamna. Uongozi unatembelea mikoa mitano ya Burundi kwa muda mfupi yote, na kila Muislamu anakuwa huru kueleza kero zinamsumbua. Hii tuombe dua. Mengine yakisemwa yasitukati nguvu, watu waseme, lakini kadri tunavyotembea, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum, tumikeni Mungu ataona. Kutumika ndio kutakwenda kunapunguza idadi ya wenye kusema. Kazi zinafanyika, wao wanasema, na ile idadi inakwenda inapunguka wenye kusema, kwa sababu kazi zinatembea. Kwa hiyo tusidhofike. Insha Allah Jumamosi ijayo tukutane hapo, kila mmoja aende ni devoir, una 15,000 una 30 tayari ni mbao zako mbili, leta hapa ili ziwahi kabla ya Jumamosi zikutwe zimesukwa pembeni ya vile vyuma, tuje tumwage zege ndani ya vile vyuma vipande juu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kila mmoja sawa na juhudi amezifanya. Mlikuwa hamkosi ya kufanya leo, hata kupumzika pia ni haki ya kiwiliwili, lakini mmekosa kupumzika mkaja kujituma. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba aweke kwenye mzani wa mema yenu, mkutane nayo kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo sintokuwa na mengi ya kuendelea kuzungumza, ninapeleka microphone kwa ndugu yangu Sheikh Juma atuombee dua ya kufunga kikao insha Allah. Ndio.
Naam, tunashukuru sana kwa kalima mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Naibu Qadhi. Tulipenda kuwafahamisheni Waislamu mambo kwa sasa, mtusaidie kuhamasisha misumari, mbao na misumari. Mbao zinazohitajika ndo kama mfano wa zile ambazo mnaziona, sijui kwamba tutaziita ni mbao za planche za ni planche tu yani ndo zinahitajika, na misumari ya ngapi? Ya sita, ya nane, ya ngapi? Misumari ya sisi. Hivyo ndio vinavyohitajika. Ukipata kilo yako ya misumari, vilo viwili, planche mbili, moja ngapi? Maana hii wiki nzima kuanzia leo na kesho mpaka siku ya Ijumaa iwe ni kuhamasisha misumari na mbao, misumari na mbao, ili inshallah komine hizi tatu Mugere na Mukaza na Ntahangwa, Ijumaa mosi inshallah tuje na kile tutakachokuwa tumekusanya katika hivyo vifaa. Na kuhusiana na pesa tulizozikusanya, tuna pesa 339,000. Sheikh akawa ameniambia tueneze angalau 350,000. Maana yake tunakosa 11,000. Watu wawili wanipe 5,000 na umoja anipe 1,000. Kwa ajili ya Allah tueneze 350 tuziache kama sadaka leo inshallah. Acha basi na wale walikuwa na nia watoe wasiziwiliwi inshallah. Turejeshe kauli kwa mheshimiwa. Chukua Sheikh. Zimeenea tayari. Misumari ya labda engineer atatuambia, lakini chef de cabinet amesema misumari ya sita. Misumari ya sita na chevro zile na madrier. Madrier inshallah. Planche, la haula wala quwwata illa billah. Kilo 5 za misumari, takbir. Basi muandike inshallah. Eva. Mashaallah. Wanatuulizia engineer misumari ni ya kiasi gani? Mwanamama amekubali kilo 5.
Sema ataleta kilo 5 za misumari na wengine na wengine inshallah. Ujira ni tutaupata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unachokitanguliza utakikuta inshallah, cha kheri utaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru inshallah waheshimiwa, na tunarejesha pia kauli kama alivyokuwa amepeleka maiki kwa shekhe wetu Shekhe Juma, tufungie kikao kwa dua. Misumari tutakutangazieni inshallah hata baada ya dua.
Umeshatangaza?
Labda engineer akabadilisha.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah baad. Ndugu zangu, inshallah kidogo dakika moja tu. Kwa kweli wito shekhe wetu naibu kadhi amezungumza na kiongozi wetu wa Bujumbura, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kwa kweli ndugu zangu, ni neno moja nasikia linani affect, nataka nikupeni siri kidogo. Mwenyezi Mungu akushindwa kutuletea watu tukapata ofisi imekuwa tayari. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza, lakini kuna message. Unajua kila siku unaposhughulika kwenye kitu, unapofanya jambo au unapohusika kwenye jambo huwa linakuathiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka tuathirike na haya. Mwenyezi Mungu ana hikma kuona anataka sisi wenyewe wahusika tupambane na mambo yetu ili yatuathiri, alafu tuwe makini kwa kuchunga vitu vyetu. Hiyo ni hikma, Mwenyezi Mungu ndio mjuzi. Kwa hiyo kila unaposhughulika kwenye kitu, unahusika na jambo, una feel, unahisi. Na unapohisi manake unachunga vile vitu kwa sababu una uchungu. Mwenyezi Mungu ana hikma. Kwa hiyo tusikatiki nguvu mashekhe. Tusikatiki nguvu. Mwenyezi Mungu ni muwezo wa kila jambo. Oh, Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma rabbi rahmataka narju fala takilna nafsi tarfa al-'ain yusli shani kullaha la ilaha illa ant la ilaha illa ant la ilaha illa anta la ilaha illa anta subhanaka Allahumma hamdika nashhadu an nastaghfiruka wa natubu ilayka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tunaomba.